Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mbona leo umevaa ushungi mweupe, kuna nini? Kwa sababu kila siku yani kila siku ushungi una kwako wewe una maana yake.
Una ujumbe.
Unakuja na ujumbe wake. Leo ushungi mweupe kuna nini?
Na hapana, na ukaribisha mwezi mtukufu.
Kuna mtu kazaliwa eh? Ah, sasa si unaona mambo si ndio hayo. Kumbe unakaribisha mwezi mtukufu.
Umekaribia.
Hivi kumbe bado huja nani?
Wiki ile tunaanza mambo.
Wiki hii.
Hatari.
Tunafukuziana.
Mnuno. Tanuna humu ndani.
Sasa huko kununa kuna uhusiano nini?
Chezea swaumu wewe. Wewe unajua swaumu wewe.
Ah, swaumu. Hivi kwani vina mahusiano gani kati ya kufunga na kununa?
Inavyokuwa kali.
Na kuwa na makasiriko?
Sema sisi unajua tena unakuwa imekushika kwa ilikuwa imekukamata.
Sasa mimi vinanihusu nini jamani? Si swaumu umeikamatisha mwenyewe.
Vitakuhusu tu, wewe tulia.
Yaani mimi kufunga ufunge wewe, unikasirikie mimi. Like serious kweli jamani. Wenyewe watu mbona mna mchezo na swaumu? Yaani inabidi ukifunga wakati mwingine upendeze.
Na usile mbele yangu, usile mbele yangu.
Ah. Kwa hiyo mimi nikalie chooni.
Kokote kwa kile usile mbele yangu.
Ah, sasa wakati mwingine chinga na muda wangu wa lunch umefika na kula na kuna kusalimiana tuna havihusiani jamani.
Hapana, mbele yangu usile.
Wewe ukifunga umefunga wewe. Wewe mbona basi na usifunge mbele yangu. Funga ukiwa kwako huko nyumbani kwako. Ukija hapa ofisini fungua.
Inabidi bosi anifikirie mwezi mzima likizo.
Asubutu.
Ndio nifunge. Sina nafunga nakaa nyumbani usinione.
Mimi mwenyewe nimefunga lakini niko hapa kwa Rezma.
Tuwezi magari kwa tunakula wote hapa.
Sasa wewe inategemea kufunga nimefunga nini? Sio kufunga ni chakula tu chinga, una vitu vingine vya kufunga.
Funga nini?
Mimi nimefunga vitu vingi sana, mimi usinione hivi. Nimefunga vitu vingi.
Na huyo mkwe wangu
Hiyo ni moja wapo nimefunga. Nimefunga vitu vingi, chakula cha usiku chinga nimefunga sasa hivi.
Afya ya akili siku 40 mchezo.
Yaani wewe lakini ka. Jamani karibuni sana kwenye kapu kubwa 4 mpaka 7 kamili za mchana. Karibuni sana humu ndani. Tumewamisi kweli kweli. Tumekuja tena Jumatatu ya pesa leo. Jumatatu ya mane pekuni ya shekeli.
Shekele shekele.
Shekele shekele. Umeona eh? Mambo ni mazuri zaidi. Chinga kwenye masuala ya pesa. Ni kitu gani huwezi kufanyia hela ya dharura? Yaani kwa mfano unasema kuna hela umeweka mahali, hii ikitokea dharura ndo natumia hiyo hela. Lakini dharura hujui itakuja dharura gani? Pengine ni ugonjwa au kifo kimetokea na vitu vingine kama hivyo. Ukiachana na hivi vitu viwili, ni kitu gani huwezi kutumia kabisa kwenye pesa?
Ikitokea. Sasa umeshasema dharura. Kwa hiyo ikitokea kama pesa ipo, lazima utakifanyia kile kitu, si dharura umesema?
Ndio.
Sasa
Haiwezi kutokea mpata mgeni unataka kuchinja viku nini? Kumfurahisha mgeni.
inategemea na mgeni huyo katoka wapi, atuliona na muda gani, nitamchinjia tu, nitachukua tu, nitavunja kibubu nikanunue kuku.
Inategemea na mgeni.
Na mgeni mwenye sio shomo mkuja kwangu mimi leo nikavunja kibubu. Hiyo sio dharura.
Kwani chinga mimi nimewahi kuja kwako? Wewe unasema inategemea mgeni huja kwako na siku ngapi, hajawahi kuja kwako siku ngapi? Mimi chinga sijawahi kufika kwako.
Wewe mimi nitakutoa out tu.
Mimi
Ukafika nyumbani tayari tunapiga story kwamba twenzetu.
yamekuwa hayo.
Naenda kuchomea kuku kuna kuona furahi tunarudi. Lakini pia dharura hiyo.
Maskini.
Kwa sababu nilikuwa sina bajeti hiyo. Lakini umekuja siwezi shomo kukuacha hivi na wewe mgeni.
Mimi imeniuma kwamba huwezi kumchinjia kuku.
Na ndio maana kila siku mgeni anakuja anaandaliwa kuku. Anatafuta kuku anawekwa.
Alafu kwani hivi chakula cha mgeni ni kuku?
We kuku unakula kila siku?
Hivi alisema chakula cha mgeni ni kuku ni nani?
Wewe unakula kila siku
Yaani kwa nini mgeni eti kuku, mgeni kuku, mgeni hamna kitu kingine cha kumpikia?
nyama? Kwa sababu kuku shombo hata nyumbani kwako uli wiki mzima kuku shombo.
Wewe hebu shika adabu yako.
Unaona?
Nani kasema sili wiki kuku mimi?
Wewe wiki unakula kuku wewe subutu, subutu, subutu.
Mimi uona kana mie? Hivi chinga uje kwenda kwenye uje.
Unaishia makande kutwa wewe toka hapa.
Yaani mwanamke huyu.
Kuku ula wewe hata kwa wiki sidhani kama unakula, labda kwa mwezi mara mbili.
Chinga.
Achingani nakwambia kweli.
Wewe umekufika kwangu?
Kwako
Kwenye kifriji changu na kijua kwenye friji changu kuna kitu gani?
kuna maharage, kuna njegele, ndio yakauki kwako pale.
Ukiona hivyo ujue kuku nimemkinai.
Kuna
Ukiona kwangu sina kuku ujue nimemkinai kuku.
lakini toka tumeizoea toka enzi za zamani, wazee wetu wa zamani, ni mazoea kwamba mgeni akija kuku.
Ni mazoea tu.
Mshike kama unafuga. Yule kuku jike kamateni huyo.
Mtetea yule.
Na mgeni akija imezoea.
Hata kama alikuwa ameanza kutaga na chinja kwa sababu ya mgeni.
Lakini kwa hali hii sasa hivi sidhani kama kwamba mshike kuku huyo.
Tumeshazoea, yani ni kitu cha kawaida.
Yaani ndio yetu, ndio hivyo tena. Unamchinjia nini? Tuna maharage hayo hayo wewe kula hapo.
Lakini kiukweli Chinga nisikudanganye.
Kamchukue na soda ya baridi. Soda ya baridi, wali na maharage, mgeni anakula.
Wewe Chinga ukija kwangu kwa mfano, umekuja kwangu, ukikuta siku na ratiba ya kupika labda ndizi za nyama, ndizi utumbo.
Mimi nikija kwako Shombo, hata usihangaike. Nikikuta ugali na mlenda dagaa nitakula hicho hicho.
Nani akupikia wewe?
Jamani. Sasa unaambia nikija kwako vipi?
Yani Chinga,
Umesema nitakuja kwako, tayari ratiba yako umeshaiandaa Shombo.
yani Chinga, yani wewe uje kwangu Chinga, uje kwa Shombo Chinga wewe.
Nimekuta umeshapika.
Nianze kupika mimi.
Mimi nimekuja kwako kuta Shombo ushapika ndizi ya utumbo.
Nimepika ni bajeti yangu.
Pia peke yako.
Ndio. Wewe nakutoa out.
Sawa. Ukinitoa out sawa. Lakini ile bajeti yako wewe peke yako, si mimi nakiona kidogo hichi hapa. Tutakula wote.
Ule wewe huyo Chinga.
We tena ujue karimu wageni.
Nimekaa pale. Kuna mgeni Chinga wewe umenikataa sasa hivi, unajifanya za mwamwe, unajitoa fuse, unazima, unakuwa betri low sasa hivi.
Kwako nimewahi kuja. Nimewahi kuja. Nimewahi kuja.
Mimi nimewahi kuja kwako. Mimi nimewahi kuja kwako.
Sina sawa kama.
Mle mle umejilengesha mwenyewe. Mimi nimekuambia Chinga nikija kwako vipi viku viku nini nini. Kasema hey Shombo wewe sio mgeni kwangu, sio wewe nakutoa out. Sasa nao ukija kwangu out.
Mgeni aliyopanda basi katoka huko ndo mgeni.
Kwa mgeni mpaka pande basi.
Sasa ametumia nauli zake huko.
Mnaona mlivyo eh? Jamani mimi nimekuuliza tu mwanzoni, chakula cha wageni ni kuku tu. Kwa nini?
Sio kuku.
Yani
Tumezoea kwamba kuku ndio kitu adimu.
yes.
Lakini hata kama kuna nyama unapika, kuna samaki, mgeni anakuwa chochote. Lakini kuku ndio haswa, ndio huyu mgeni nimemchinjia kuku.
Lakini kwa upande wangu mimi habari ya kuku hapana. Mimi nakuuliza tu msikilizaji na mtazamaji, tuambie tu kwa upande wako chakula cha mgeni ni kuku tu peke yake au mgeni atakachokikuta ndicho hicho hicho atapambana nacho?
Atakachokikuta pia.
Kwa hiyo, lakini kwa upande wangu mimi Chinga nikipata mgeni, yani kama nina ratiba ya kupika sima chuku chuku hizo hizo ndugu yangu.
Ndivyo.
Kama nina ratiba ya kula makande jioni, hayo hayo ndio utakula. Kama nina ratiba ya kula samaki sio utumbo na samaki sio na kitu gani, hayo hayo ndio utayakuta.
Labda umekuja kwangu Shombo, nimepika labda kitu fulani wewe ambacho utumii.
Labda utumie.
Nitasema kachukua hata mayai.
Asema wengine wanajikutaga.
Nasema hata kachukue mayai pale. Dukani tumfanye mambo faster faster hapa. Sababu
Sasa sema wengine Chinga wanajikuta, kuna wageni wengine wanajikutaga yani wanachagua.
wachagua.
Yani unakuta
We, mimi nilimpata mgeni huyu. Si nikusimulia wewe eti ali ugali. Nikamwambia si kawaida yetu hapa mchana ugali. Ikawa sasa kikibaki kiporo kile cha wali, anamwambia dada, niwekee hicho. Atoke.
Muonyeshe tu kwani shilingi ngapi, kwani mwizi muhumu ndani? Kuna ubaya gani?
Unaona Shombo? Anamwambia dada asubuhi, niwekee hicho kiporo nitakula mchana.
Ugali
Ataki. Nikamwambia kwetu sisi ratiba yetu ugali.
mchana ugali.
Mchana. Na sio kama unamzuru. Ataki tu. Anakubali ashinde mpaka jioni.
Lakini ugali hapana.
Lakini kama kuna mkate ni atakunywa chai na mkate mchana, lakini ugali hataki. Na sio kama unamzuru, anaumwa anafanyaje?
Hataki tu.
Hautaki tu. Na mimi kama hivi nikitoka asubuhi tayari na nini ugali nini mnakuwa nini hivyo.
Anajikuta kwa kwake.
Huyo nasepa.
Ah?
Sasa
Na sio kwa mfanya nini?
ndo nakwambiaje?
Umkarimu mgeni.
Kama kuna kiporo huko ndo naambia dada niwekee hichi nitakula mchana. Yaani makusudi tu kama ugali unamzuru bwana.
Na kikiisha kiporo hakuna.
Ali mchana.
Basi sawa tu.
Anausubiri kukangata mpunga jioni. Mchana wenyewe mponda bei huu. Mpange bajeti wewe.
Sasa hivi hata msibani ndugu yangu kupanga foleni unaona hata aibu.
La. Tunapanga foleni watu wanakula wali. Lakini ndio hivyo sasa wewe umekuja kwangu mimi utaki ugali. Wali utakutana nao jioni usiku.
Sasa Chinga kuna wageni kabisa wakitoka huko kwao wakija sehemu zingine, kwenye akili wanajipanga kabisa kwamba nikienda kule ndugu yangu ni kuuminya vyuku vimpunga, vyuku vimpunga. Watu wanajiandaa kabisa kwenye akili zao.
Ndio inategemea na hali. Sasa ndio sina vyuku na mpunga sina. Na kuna mgeni mwingine Shombo anajua hali ya ndugu yake. Akiamka 10 hapa. Huyo ndo mgeni mimi nampenda huyo.
Kila siku.
Kweli anajua hali ya pale ya maisha yako anajua.
Mimi kwako siji.
Kwa hiyo akiamka ndugu yangu anajiongeza mwe kumbe basi pale uongo utanunua kuku wewe mpaka atoke.
Anajiongeza.
10 10 kila siku.
Lazima ununue kuku walai.
Fa mchezo nini?
Kila siku, yani unaona kuku unapika nusu kila siku.
We kumbe wewe shughulikia mchele na vitu vingine tu.
Sasa unajikuta wakati mwingine anaacha kuku alafu anakuta kuchukuchu zile, nakuta matembele, njegere.
Hapa kwa kweli hapana, utakuwa wewe tena una afya ya akili.
Una tatizo la afya ya akili. Wapo. Chinga, ha? Yaani wakati mwingine kuna watu hawana aibu, ni wazito kama figo za tembo. Chinga, kuna mtu unapata mgeni. Mgeni anajiongeza vizuri.
Anaacha kila siku 10,000, labda mtu katoka mkoani huko anapita yupo kikazi hapa, labda akasema ndugu yangu nishukie kwako na vitu vingine kama hivyo chinga. Anaacha hela hapo shilingi 10,000, 30,000, au wakati mwingine anajiongeza anajilipua kabisa wiki nzima anaacha hata 100,000. Umeona eh? Lakini cha ajabu anachokikuta kule nyumbani, kuchukuchu za kawaida.
Ah, mimi kwa kweli hapana. Siwezi. Wapo wanaofanya hivyo.
Njegere paka zinaota tumboni. Lakini mgeni kaacha hela anategemea kabisa akule akute chakula kizuri.
Wapo. Lakini aibu, mambo ya aibu.
Sasa mtu mwingine hana aibu na aibu chinga.
Ah, we.
Kuna watu wakavu kama kwato za tembo ndugu yangu, hawajui la aibu wala kitu gani.
Mimi namwachia hela 100,000, hii bajeti yangu nataka nile hii siku wiki na ukai. Mboga zangu nataka hizi hizi. Mimi simuonee aibu mwenyeji wangu.
Wacha utani wewe.
We, namuoneaje aibu? Na mimi hii laki.
Basi tukubaliane, wageni mnaoenda kwa ndugu jamaa na marafiki, mnajiongeza mnaacha hela. Acheni na maagizo kabisa ya chakula.
Waliokuwa nacho. Waliokuwa nacho lakini wageni wenyewe.
Sasa si wanaojiongeza?
Kaja ndugu wa mume hapo.
Eh?
Kaja ndugu wa mume.
Ndugu wangu kwamba hivi mnatuonaje ndugu wa mume kwamba tuachage hela mezani?
Ndugu wa mume kaja.
Kaja kaacha hela mezani.
Pambana na dagaa na maharage huyu mpaka unaondoka wewe. Yaani?
Sinaacha hela.
5,000.
Chinga, ina maana kama naacha 5,000 mimi ni ndugu wa mume na kaka yangu sana naacha hela.
Kakako ndo hana tu 3,000.
Aya, mchana mnakula nini sipoacha hela?
Ndo 3,000 miacha.
Ndio sasa kakaangu.
Kakako.
Nimeweka 5,000 si 8,000, nyama kilo tayari hapo.
Alafu vingine
Vingine jiongeze mwanamke wewe vipi?
najiongeza jikate.
Yaani ndio shida.
Hatuna mkaa, mafuta kupikia. Hakuna unga ugali, hakuna mchele ndani, ama chochote. Nijikate.
Mimi nikija kwa mimi kama ni mgeni chinga, kama mimi ni mgeni
Chukuchuku itakuhusu. Mchemsho tu hapo wanyama. Chukuchuku.
ili mradi iwe nyama.
Ndi mtangawizi haya, wali hapo, maji matupu.
Nasemaje? Nasemaje? Pesa kidogo, maneno kidogo.
Haya, watu waambie mgeni akija huko inakuwaje.
Mgeni akija jamani, nyie kwa upande wenu nyie mnaosikiliza 0710666684. Mgeni akija kwa upande wenu, chakula gani huwa mnamwandalia? Yaani ni chakula, wewe niambie tu.
Haya tuliyaongea kwangu mimi na Shombo tu.
Ya yangu mimi tuna Shombo jamani na Dija hapa. Tunataka ubaya na mtu, lakini kwa upande wangu nikija kwa kama mimi ni mgeni, nimeacha hela 10,000. Mimi kabisa naacha ni karatasi, nikute labda wali nyama, nikute labda tambi na samaki, labda nikute si nusu kuku. Mimi naacha kabisa maelekezo. Habari naacha 10,000 mgeni, nakuta ratiba haijabadilika hata siku moja, maharage, kunde, makande, ugali, choroko, bamia, sitaki. Shombo la Taifa Msizo President Dr. Shombo. Niko hapa.
Dr. DJ MC Chinga niko hapa, nimejaa tele, ni muhamisi kweli.
Umemiss nani?
Wadau.
Kwa hiyo moja ni miss.
Na wewe hapana, wewe kesi tunapiga story tunaongea.